Baby.
Mtoto mchawi, mtoto hatari, mtoto mchawi, mtoto hatari.
Yamatumia, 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 ya. Ah. Yamatumia, yamatumia, ya. Ah. Vipi Tanasha, kuna shida?
Ndiyo, nimekuja kupa onyo.
Nafahamu hilo.
Usije ukawasaidia wale vijana. Narudia tena, usije ukawasaidia wale vijana tena.
Wakuru, wakuru, wakuru mbwa, naomba mnisaidie, mnipe nguvu hata niweze kudhibiti huyu mtoto, maana amekuwa tisho katika hii himaya na siwezi kubali hilo.
Mkuu. Mkuu. Uko sawa, uko sawa. Mkubwa, nimenyamaza. Basi uongee.
Tulisema nikikuja karibu na wewe ama wewe ukikuja karibu na mimi, staili gani tulisema unafanya?
Samahani mkuu, nimesahau tu kidogo. Si nimemaliza mkuu.
Sawa. Jambo nililokukuitia hapa, tunahitaji nyama na damu ya kutosha. Alafu siku hizi wewe ni mzembe sana kwa kazi yangu, sijui kwa nini, sijui uko hivi.
Mkuu, si hivyo. Yaani mimi siwezi nikakuangusha. Na kwa hilo suala la damu na nyama mingi usijali. Na nakumbuka ulikuwa umesha niamuru eti nishughulikie hiyo kitu. Sasa nakuahidi kazi bado na napambana, na nikifaulu wewe utashiba.
Fanya kadri uwezavyo. Nahitaji damu na nyama.
Sawa mkuu. Ila vipi kuhusu Driller?
Driller nakupa nafasi ya kumtesa, lakini usimuue.
Ah, sasa na nishamwahidi. Sasa leo ama ile siku utakutana yeye. Sasa mkuu, umeshanipa tu fursa.
Narudia ya mwisho, lakini usimuue.
Sawa.
Zingatia maagizo yangu.
Sawa mkuu, nitayazingatia.
Ujue nahitaji damu na nyama,
Sawa, nitafanya vile umesema.
na usikuwe mzembe kwa kazi yangu.
Mkuu, mimi nimeshakuelewa.
Sawa, tunaweza ondoka.
Aha. Leo sasa nimekupata. Yaani mimi unataka kunizungusha zungusha, mimi natoka kwa mtaalam, alafu anasema uwezo wakanisaidia, eti mganga anaogopa, yani aka katoto kadogo. Yaani wewe ni nani kwanza? Ndio hadi mganga anakuogopa.
Hati wacha tu kwanza nicheke. Hey, yani wewe kwanza hili ni kosa mara ya kwanza ulinifanyia hivi, mara ya pili ukafanya tu tena hili kosa. Sasa hii ni mara ya tatu.
Sasa we mtoto, naona unanipanda kichwani.
Hakuna cha kukupanda kichwani, wewe ndio unanipanda kichwani.
Sitasumbuana na wewe. Nilikuahidi nikikutana na wewe na kuchuna mashavu. Sasa ngoja nikuelimishe leo.
Ai wewe ai. Hey, acha kwanza. Sasa wewe sikiliza, umerudia hili ni kosa mara ya tatu. Sasa leo utajua mtoto mdogo
Nakwambia huko mjini wachawi tunafakia fakia tu.
unafagia fagia. Sasa utajua wa huku wanakaagaje. Haujui wa huku, wewe bado ni mgeni katika hiki kijiji.
Utanifanya nini? Utanifanya nini?
Wewe subiri itakacho kufanyia wewe, haujui. Utajionea wewe mwenyewe, siwezi nikakwambia. Utajionea wewe mwenyewe.
Acha nikwambie, wewe ni mtoto mdogo. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu mimi.
Usione udogo, usije ukaona mtu udogo, lakini wewe haujui nguvu zake ni gani.
Nguvu. Sasa kama ni nguvu pia mimi niko nazo.
Sawa, tuone. Kula chuma hicho kwa watu siwajua katika kijiji chote, sisi ndio tunatawala. Hivi wewe ni nani? Guruma kama mbuzi, guruma kama mbuzi. Kaone. Hey, si ongea sasa, ongea. Sasa nini unabweka? Mbuzi mtu. Sasa ile siku wewe si uliniahidi umenichuna. Sasa pia mimi nilichokuahidi nimeshakupa. No. Sasa ndio ya guru. Sasa kaone. Yaani kama shida kuongea. Sasa utakuwa una guruma hivyo mpaka ile siku utakuja kuomba msamaha. Suli niahidi. Sasa pia mimi nilichokuahidi nimeshakupa. Sasa umenipia mimi adhabu na pia mimi nimeshakupa. Kaone mbuzi.
Bro, nasikia story inaendelea kwenye hiki kijiji.
Ndiyo kuhusu hawa watoto Jeni na Tanasha.
Ndio, wanasumbua.
Lakini kakangu, najua nini? Hakuna kitu kilicho na mwanzo kikakosa mwisho.
Ndiyo, nafahamu, ila kuhusu hawa wamezidi mno.
Wewe vipi kaka, umuoni?
Kuona nini?
Kwani wewe uoni hiki kitoto kimekuja ukioni?
Hapa hakuna mtu.
Wewe ukioni hiki kitoto ndio hiki hapa?
Wewe acha uoga kaka, rudi hapa, acha uoga.
Yaani kaka, umuoni huyu? Hata basi hata kwa macho kama umuoni, hata kwa masikio sikia akitembea huyo, umuoni?
Mimi sioni kitu hapa, mbona?
Kusi huyo hapa.
Mimi sioni mtu.
Sasa kaka Deno, si ndio huyu Jeni huyu hapa, wewe umuoni?
Mimi sioni, mbona naona matawi? Hakuna mtu. Ama mimi macho yangu nimeharibika. Lakini hapa mimi natembea hapa, kuna wapi mtu hapa? Wapi mtu?
Hapa hakuna mtu. Mtu wa maji hapa. Hapo. Hapa mimi sina maji. Haya ni matawi. Hizi ni matawi. Ama mimi nimeshika mti. Hizi ni matawi. Acha uoga bana. Wewe ni mwanaume, acha uoga. Nini unatoroka? Ya haya matawi, haya. Yenye unatoroka.
Yaani hivi kaka, umutu mkubwa tu muo.
Haya, siku hizi watu husema kuna wachawi. Hao wakaroga na kina nani hao? Wanatoroka matawi. Mtu anatoroka matawi. Hizi ni ujinga huu.
Kweli kakangu Beni aliniambia ukweli. Aliniambia tu kuwa niachane na hawa watoto watakuja kunifanya kitu kibaya. Ila sasa ona, nimeshindwa kuongea. Nitaanzia wapi mimi? Kiherehere yangu imeniponza.
Driller. We Driller. Eh, mbona hivyo? Unaonekana una mawazo sana. Driller, kwani siku hizi umekuwa bubu? Mbona uongei? Ben yuko wapi? We Driller, ongea bana. Sino ulikuwa unajigambagamba huku kijijini, ama watoto wamekufanyia ile kitu? Driller, ongea bana, ongea. Kujigamba imeisha sasa eh? Nini kinaendelea? Driller, kwa nini mbaya? Kwanza Ben yuko wapi? Ndio mwenye nimekuja kuona. Ndio hiyo sasa. Kwa nini kina Driller? Eh. Acha niende zangu, nitarudi kumuona baadaye. Maana huyo hata.
Karen. Poa. Unaelekea wapi?
Naelekea sokoni.
Sawa, safari njema. Si huku huku.
Dada. Yes. Unatoka wapi?
Natoka zangu matembezi.
Ah, uko vizuri. Sasa mimi nilikuwa naandaa mboga, wewe utafanya ukienda kupika.
Sawa dada, ila kuna habari inayoenea hapa kijijini. Hivi ni kweli?
Karen, achia hapo hapo. Nenda ndani ukatayarishe chakula.
Endelea kuficha tu, ila kuna siku itakuja kuibuka.
Hivi huyu dada ameanza kufuatilia maisha yangu. Aha. Ngoja tutamwonyesha.
Kamendea wapi? Wapi? Nitakapata.
Mzee wa kijiji.
Ehe, wewe mtoto vipi?
Ita wanakijiji wote, waambie wanakijiji waachane na maisha yangu. Narudia, ambie wanakijiji waachane na maisha yangu tena.
Wah, huyu mtoto naye ashatuchosha. Yaani kila mara kila saa tena niite wanakijiji. Sasa nitafanyaje na mishako? Wah. La kwanza ni nani hao wenye wananifuatilia? Kama Driller tushamuonya, anaweza kuwa nani?
Kula chuma hicho. Wewe utoroke wewe. Unatoroka unaenda wapi? Asana leo. Yaani leo mkuu. Leo mkuu anashiba. Nyama. Sasa nimeshatimiza. Sasa leo ni kushiba tu. Maana kamenona vizuri. Hey.